Serikali imebainisha kuwa hadi sasa utekelezaji wa operesheni ya anuani za makazi nchi nzima umefikia wastani wa asilimia 69 huku zikiwa zimesalia siku 34 kabla ya kukamilika kwa zoezi hilo mwezi Mei 22 mwaka huu. Tathmini hiyo imetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye wakati akianza ziara ya kuelekea mikoa ya kanda ya kaskazini, lengo ikiwa ni kukagua utekelezaji wa mradi wa anuani za makazi unaoendelea.
Tathmini yetu inaonyesha kwamba tumefika karibia asilimia sasa 68, 69, lakini bado kuna baadhi ya maeneo yana changamoto. Kuna mikoa ambayo bado haifanyi vizuri sana, ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Tanga, na kuna mikoa ambayo inafanya vizuri sana ikiwemo mkoa wa Lindi na baadhi ya mikoa mingine, na kuna mikoa ambayo iko katikati. Katika mazingira hayo, kwa kuwa muda umeisha, tunatakiwa tukabidhi huu mfumo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu. Sasa kwa muda uliobaki tumekubaliana kwamba tuongeze nguvu kwenye kuongeza hamasa ya utekelezaji wa mfumo, lakini nguvu kwenye kuongeza ukaguzi, kwenda kuona site kwenyewe, kwa sababu mfumo unahusisha ukusanyaji wa taarifa, upandishaji wa taarifa kwenye mfumo, lakini uwekaji wa alama ambazo ni namba na majina ya mitaa ambayo ndio mfumo wenyewe.
Aidha, Waziri Nape amebainisha mikakati ya serikali ili kuhakikisha utekelezaji wa zoezi hilo unakamilika ndani ya muda uliopangwa.
Na operesheni hii tunakwenda nchi nzima. Kwa siku tunataka tufanye ziara ya mikoa zaidi ya mitatu ikiwezekana, hata kama ni minne, na ndio maana tunatumia helikopta kwa ajili ya kufikia maeneo, lakini ituwezeshe pia kuona hali ilivyo. Sasa wito wangu, nataka kuwaomba Watanzania, jambo hili ni la kwetu, mfumo huu utatusaidia sisi. Manufaa yake yamesemwa sana, sina shaka kwamba manufaa yameeleweka. Ninachowaomba, kila Mtanzania aone aibu kukaa mahali ambapo nyumba yake haina anwani, lakini pia si vibaya kumsukuma jirani yako ambaye hana anwani ya makazi, kumwambia aende kwenye serikali ya mtaa wake, ya kijiji chake, ya kitongoji chake, apewe maelekezo namna ya kuweka anwani ya makazi kwenye maeneo yetu. Ni matumaini yangu tukishirikiana kwa pamoja tutaiondoa nchi yetu kule ilikokuwa, tutaiweka katika orodha ya nchi za kistaarabu kwamba leo unaweza ukapata huduma ukiwa nyumbani kwako. Katika mazingira haya ambayo dunia inakwenda kidigitali, si busara kukubali kuachwa nyuma. Unaagiza bidhaa, unaanza kutoa anwani kichwani, nadhani si jambo zuri.
Operesheni maalum ya anuani za makazi ulizinduliwa mapema mwanzoni mwa mwezi Februari mwaka huu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na unatarajiwa kukamilika mwezi Mei mwaka huu. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.